Mzozo umeendelea kuhusiana na pendekezo la kujengwa kwa barabara ya Mau Mau kupitia mbuga ya wanyama ya Aberdare, huku kesi nyingine ikiwasilishwa katika mahakama ya mazingira. Wanamazingira wamekuwa wakivutana na serikali kuhusiana na athari za barabara hii kupitia ndani ya mbuga ya wanyama pori. Mary Muoki anaarifu zaidi kutoka Nyandarua.
Hii ni eneo la Ndunyu Njeru katika kaunti ya Nyandarua. Barabara hizi zenye tope zinaashiria mwanzo wa mradi wa barabara ya Mau Mau iliyopendekezwa hapa, serikali ikipania kujenga barabara itakayounganisha kaunti za Nyandarua na Nyeri. Endapo barabara hii ya kilomita 52 itajengwa, basi itapitia mbuga ya wanyama ya Aberdare, na hapa ndipo pingamizi la wanamazingara linapoanzia. Mandhari haya ya misitu ya kupendeza na chemichemi za maji huenda yakawa historia, wanamazingira wakionywa kuwa barabara hiyo ya Ihithe Ndunyu Njeru huenda ikaibua shughuli za kibiashara kwenye barabara hii.
What would happen if you have a breakdown in a park like this? So small businesses would start emerging. So we are basically saying this area would be open for development. We are not lacking space for development in this country. This is a very small space as a water catchment, critical water catchment. It's not even what it opens. I think the ecological value of this area is bigger than the road that would actually be done here.
What impact will it have on communities living beyond the Aberdare? The Aberdare is a critical water catchment for the local community and the people living in Nairobi. This means that destruction to this ecosystem will affect all of us.
Wanamazingira wakipendekeza njia mbadala ya barabara hii, njia hii ikipendekezwa kupita kwenye vijiji hapa, wakazi pia nao wakiwa watafaidi na mradi.
Na tungeomba barabara irudi upande huu wa sub-county ya Aberdares, manake inapopita huko kwa forest ndani, we bring the conflicts between human beings and the animals, whereas that one barabara ikipita upande huu itatusaidia sana.
Na tukifunguliwa barabara tuwekewe lami, hakuna mkulima hata mmoja hata nunua gari yake. Juu hata mtu akinunua gari inaenda mwezi mbili, miezi moja, tatu hivi inaharibika, anaweka kwa nyumba, anashugia kuku hapo.
Kinaya ni kuwa barabara hii inapita hadi nyumbani kwa marehemu mwanamazingira Wangari Maathai, wanamazingira wakisema kuwa ni uamuzi unaokosa kuenzi juhudi zake, hofu ya kuharibu mazingira hapa ikiwapo wanamazingira tumbo joto.
Aberdares is one of those ecosystems that is connected. And so the threat to build a road through Aberdares is going to disconnect that ecosystem.
Mnamo Ijumaa, muungano wa Conservation Alliance of Kenya uliwasilisha rufaa kwa jopo la mahakama ya mazingira ikitaka ujenzi wa barabara hiyo ya Ndunyu Njeru Ihithe kusitishwa. Mary Muoki, Runinga ya Citizen.